Kulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Adam mwanangu, mbona unaonekana huna furaha mwanangu?
Naam baba. Hamna baba, nipo sawa.
Adam, mimi nakujua tokea ukiwa mdogo mwanangu, nakujua tokea unazaliwa. Najua ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni. Najua furaha ikiwa imepita mpaka kwako wewe. Lakini mwanangu, nakujua ukiwa na huzuni iliyopitiliza vile vile. Kuna jambo mwanangu unanificha. Niambie, mimi ni baba yako.
Nipo sawa baba.
Huyu bwana amepangiwa Lindi. Sasa anawaza akienda huko shule, wewe utabaki na nani hapa?
Adam mwanangu, hebu sogea baba, sogea. Adam babangu, elimu ndio kila kitu kwetu, na kwetu sisi unajua tena, katika kuingia form 5 ni wewe peke yako. Matumaini yetu ni kwamba wewe ndio utakuja kuikomboa familia yetu. Mimi baba yako siwezi kukosa mtu wa kunihudumia mwanangu. Ondosha hofu katika hilo, nitapata tu mtu wa kunihudumia Adam. Na siku zote katika maisha yako najitahidi sana kukuambia jambo hili, kwamba kuna jambo moja ambalo natakiwa uzingatie mwanangu.
Da, mazuri yote kutokana na Mwenyezi Mungu baba.
Adam mwanangu, usinipe huzuni baba yako. Ni kweli baya na zuri inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe lipokee, likubali Adam.
Sawa.
Ondoka uniache baba yako nikiwa na furaha na sio huzuni. Mimi naamini kwamba utaenda na utarudi, utaniona baba yako nasimama na nimetembea kwa miguu yangu Adam. Mwenyezi Mungu analiweza hilo Adam. Usijipe sononeko, unaenda kukumbana na mitihani ya masomo. Eka moyo wako safi Adam, ili ufaulu zaidi na zaidi. Furaha iliyoje unarudi baba yako unaniona niko mzima na wewe umefaulu masomo yako Adam. Adam,
Baba.
usijipe hizo huzuni, acha kulia mwanangu.
Sawa baba.
Chanda, sitegemei kwamba Chanda ataniacha mkono.
Naam.
Chanda atanishika mkono mpaka pale ambapo Mungu atanihitaji.
Silie mzee. Sahihi kabisa, sahihi kabisa shemeji.
Adam nyamaza.
Hata mimi mwenyewe nilishamwambia hilo, jua hilo. Nilizungumza naye.
Unaona sasa, kumbe mpaka Chanda alikwambia swala hilo kwa sababu anajua kwamba Chanda yuko na mimi. Kwa hiyo Adam, piga moyo konde, eka masomo mbele mwanangu.
Sawa.
Elimu ndio kila kitu, na alhamdulillah nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukufundisha uijue akhira yako na uijue dini yako. Kwa kuna haya masomo ya ziada ambayo hivi sasa nao natakiwa uyatilie mkazo, masomo ya shule.
Sawa.
Ujue kwamba masomo ndio atakufanya wewe uwe nadhifu katika maisha yako, uwe nadhifu katika akili yako Adam.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia, vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Mungu mtihani huu.
Twende bwana.
Yaani mnanitoa katika nyumba ya baba yangu.
Tena usirudi huku nitakutia
Usirudi bwana, mambo gani
Ah!
mikwaju mimi. Ebo.
utakuleta bwana wewe bwana.
Mufti vipi bwana?
Fadhaa kabisa wallahi.
Eh?
Kanipa fadhaa sana.
Kimtihani ndugu yangu.
Ila hizi habari mimi ni mara ya pili nazisikia.
Ndio.
Inawezekana zikawa zina ukweli hizi.
Sio umbea tuna taarifa za mtamage Mufti Uswahilini huku.
Hapana. Bwana lisemwalo lipo.
Ndipo.
Ila acha mimi nitalifanyia kazi.
Au sio Mufti? Nakuamini mimi.
Basi nashukuru.
Sema sasa tukirudi ndani tujitahidi yule bwana asijue lolote, ahisi maneno ya Chapombe tu huyu. Maana yake si unajua tunaweza tukarudi hospitali tena.
Basi. Tayari. Twende.
Tena mimi nakutegemea wewe Mufti, nimalize.
Wala usijali, usijali inshallah, usijali.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Bwana vipi?
Ah, bwana
Niambie, shwari?
ah, peju bwana. Nabii.
Ah, safi. Sasa nimekutafuta see pale maskani sijakuona, na napita hivi nikakuona hapa. Juzi kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia, lakini ukaniambia Bilali anajua. Lakini sasa Bilali amekataa, amesema yeye hajui chochote.
Ni ina kwambie bwana. Bwana huu mji wa watu. Sio kila siku tu utanikuta maskani ile. Wakati mwingine nakuja hapa napunga upepo. Na utu hiyo sasa hilo.
Sawa. Ehe.
Ni mimi bwana nishamwambia Fahadi. Fahadi nimekutana naye nikamchana tu. Ingawa nimemkuta kidogo kavicha tungi. Lakini mambo yote alienda sawa, kanielewa vizuri.
Sasa Fahadi mimi sijakutana naye, na Fahadi yule mara nyingi kumkuta akili yake imekaa sawa ngumu. Wewe niambie mimi sasa hivi hapa, kwa sababu mimi mpaka nije nikutane na Fahadi itaweza kapita hata siku tatu, alafu yule mpaka aje awe sawa, ajepiga vitu vyake, sio leo. Wewe niambie mimi ukweli sasa hivi.
Hilo haliwezi kuwa na tabu sana kwa sababu ni vitu vya kawaida tu. Lakini sasa lina masharti.
Masharti gani?
Ehe, twataka. Masharti makubwa kwanza. Iwe itakavyokuwa. Ikija na ukaja ukanitaja.
Ah, sasa mimi na utu uzima wangu wote huu nitaje nini sasa?
Unaweza ukawa kilopolopo, unalopoka, sasa utanitaja.
Hamna, hayo mambo ya watoto hayo. Mimi nikutaje vipi? Wewe niambie.
Na kuchana mimi.
Sawa.
Shemeji yako Mama Jamila anaishi na Bilali.
Toba. Unasemaje?
Naturally. Siku Bilali kama kaoa.
We, unasema ya kweli au shehe wangu?
Ina hata punje ya uongo. Nilikwambia mimi. Inatakiwa uwe na kifua cha kuvumilia. Nimeanza kukwambia hapo unaanza wala oh. Oh. Ah. Ikande.
We bwana, lakini una uhakika nayo au unayosema?
Tena nina uhakika 100%. Siku ya kwanza Bilali mwenyewe amependa maneno. Kanikwepa kwepa. Akaja kanambia ukweli. Nikaona sasa hapa mimi huu ukweli. Iweni nikaufanyia ukweli wakati nimeambiwa na mtu mmoja inatakiwa muwe mashahidi wawili. Nikatoka tangu nikanyata nikaenda mpaka nyumbani kwa Bilali mwenyewe kwa kingine. Nikanyata nikachungulia dirishani. Nikaona kama sioni. Nimekwenda mlangoni nachungulia Mama Jamila huyu hapa nimemchana kwenye macho. Ikiko chote. Sasa mimi nimekaa nalo maskini ya Mungu. Moyo wangu wote naona unauma kwa sababu yule mimi wa jina langu. Achukuliwa mkewe. Kaona mimi bwana kweli mwenzangu anaumwa. Niwe nimeenda kumwambia kwanza niwaambie ndugu zake. Na nimekwambia wewe nikamwambia na Fahadi.
Sasa hili si balaa hili.
Mimi nimechoka hivi. Yule bwana akisikia si atakufa.
Usimwambie mgonjwa akiumwa, huwezi kumwambia matatizo makubwa kama hayo.
Sijasema namwambia, ila tu kwamba akija kujua kwamba Bilali, maana Bilali ndugu yetu.
Basi mimi naondoka kama ndio hivyo. Baadaye basi
Sikia. Mimi nipeleke kwa Bilali. Sawa.
ukafanye nini?
Wewe mimi nipeleke, mimi nipajue, kwa sababu Bilali alipokuwa na kamera ya kwanza amehama, sipajui. Nipeleke pa sasa hivi. Sawa.
Hiyo mi hata hainichanganyi. Najua kabisa ama utataka kwenda kwa Milani.
Wewe nipeleke.
Sio mbali. Unaweza ukaenda tu kwa mguu, unapita chocho moja, ukipita chocho la pili umefika. Lakini kile nauli.
Nauli ya vipi sasa?
Kama hutaki basi, umbea utakuwa na mshahara mimi siufanyi.
Basi nishakuelewa. Sikia wewe, twende, mimi nakupa. Sawa.
Kwanza nigaie bwana.
Nitakupa 5,000 njiani wakati naenda. Nakupa, niamini. Sawa?
Kwa leo nakuwaka mkono iwe nyingine.
Hamna.
Utaanza kunipiga huko mtaani tena hapo itakuwa tabu.
Kwa hili sikiliza, kwa hili niamini, kwa hili mimi nimekuwa mpole. Hili nimekuwa mpole, wewe niamini. Twende. Njiani mimi nakupa hela.
Tunaenda lakini ugomvi hakuna.
Hamna ugomvi, wewe twende.
Ibitisha ujue njia gani utatumia kiusalama kabisa mtaani, tuzikane. Tusifanye vitu baadaye tukashindwa kuzikana. Yeye anafanya kosa, sawa?
Haina shida, wewe twende, haina shida. Sawa. Bilali huyu. Sawa, twende.
Tulia tata, unatangulia au unapajua.
Aya, twende.
Tunaenda huku. Lazima nikuzungushe zungushe kwanza. Siwezi nikakupeleka direct.
Mimi si nimekwambia nitakupa masuala ya kuzungushana jua lote hili bwana.
Twende huku, twende. Pite huku. Ingia kaende pite huku.
Bwana mbona unanichanganya bwana?
Kama hutaki mimi narudi.
Sasa tuchague moja huku huku.
Unatakiwa wewe unifuate mie. Ndio maana nakwambia wewe mkorofi.
Twende. Masuala ya kuzungushana sasa hivi watu shachoka sasa hivi hapa.
Nikuzungushe wewe pila. Ile.
Odi.
Kwangu naona adhabu kukicha minalia, subira yangu imekimbia,
Odi wenyewe. Wenyewe.
na haya majaribu
Oa babu. Vipi mwanangu?
Fresh na uaje?
Kama kawaida, karibu mwanangu.
Safi.
Vipi tena, mbona nasikia maodi ya nguvu tena kan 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 kan.
Namuulizia huyu anaishi humu.
Nani?
Bilali.
Ah, umamba kama wiki moja imepita kaondoka kitambo sana huyu mwanangu.
Ameondoka, amesafiri au amehama?
Amehama. Mm.
Kweli amehama mwanangu?
Ah, amehama mwanangu, yani ni muda.
Sijuzi alikuwepo hapa.
Ah, unajua maisha hapa mwanangu tunavyoishi kama unavyotuona tu, mtu anavyo kajisikia kama muda wote tu yani.
Hamna mwana huyu bwana. Wewe hauna nipanga mwanangu.
Nakupanga mwanangu. Nakwambia yani
Kwa sababu mimi nina issue naye ya muhimu.
Ah, babu mimi sina, kwani mimi nakujua wewe sikujui, si ndio? Nikudanganye kwa nini mwanangu?
Kwa sababu kuna mchezo fulani hivi mimi unaweza kaa tu kapanga watu yani.
Mimi nakupanga kama uniamini mwanao, chungulia nyuma huko pale dirisha lake.
Soma sikuamini lakini
Dirisha lake hilo hapo. Chungulia hapo utaniamini mwenyewe. Vipi mwanangu?
fresh mwanangu, haina noma.
Umemwona huko?
Kwangu naona
Hayupo kweli.
Chumba cheupe.
adhabu kila kukicha minalia,
Sema unajua nini?
Eh.
Design fulani kuna mitikasi imetokea, kwa hiyo mimi nikawa najua anaweza kuwa kuna watu wamewapanga.
Ah.
ewe Mola
Kwa hiyo sasa amehamia wapi?
Ah, nitakudanganya mwanangu, mimi mwenyewe sijui.
Basi poa, haina noma mwanangu.
Poa baridi mwanangu.
Fresh poa.
Poa poa.
nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Maisha haya, familia inavurugika ya Rabbi. Rashid, mimi familia yangu inaishi mazingira haya. Ah, Rabbi nifanyie wepesi mimi, yaniondoke haya majanga.
Astaghfirullah. Ya Rabbi, nijalie kheri mimi na familia yangu, niondoshee kila ambalo ni zito ya Rabbi, nipe wepesi mimi ya Rabbi, tuzidishie mapenzi katika familia yetu. Hakuna wa kuombwa isipokuwa ni wewe Rabbi. Wewe ulituambia tukuombe utatupa, na mimi nakuomba ya Rabbi unipe pia ile ombi langu ya Rabbi, ulifanye ni lenye kukubaliwa ya Rabbi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia.
Bilal, Bilal. Asalamu alaykum.
Ewe Mola
Salam.
Vipi hali?
wangu
Alhamdulillah, kwema.
Kwema, alhamdulillah.
nilinde na haya
Vipi na
Salama kabisa.
majaribu.
Naam.
naona unafunga ofisi sasa hivi.
Wanafunga hapo sasa hivi ndo. Wewe elekea nyumbani.
Bilal bwana, kuna baadhi ya mambo inabidi tuyazungumze serious kabisa. Wewe bwana unaishi na mke wa Rashid.
Mimi?
Wewe. Hakuna haja ya kwenda kona kona.
Hapana, mimi sihusiki.
Kwa sasa umefika. Uko naye huyu. Huyu anatembea na Mama Jamila huyu.
Subiri.
Anatembea na Mama Jamila huyu.
Subiri, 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 niachie mimi. Hilo swali hata mimi nimelisikia na ndio ninamuuliza hapa. Kabla hata tujafika mbali umetokezea na anakataa, anasema hapana.
Ah, muongo mkubwa huyu. Wewe tembea na Mama Jamila wewe.
Subiri, subiri. Hapana, acha jazba, acha jazba.
Muongo ustazi huyu.
Sikiliza, sikiliza, subiri. Nataka ujibu jibu moja tu, ndio ama hapana.
Imam,
Unatembea na Mama Jamila ama la?
mimi ndio mhusika. Mimi sitembei na mtu wowote. Na mtu wowote sitembei naye.
Nisikilize. Mwenyezi Mungu anakuona. Hakuna dhambi yoyote duniani utafanya iwe siri watu wasijue.
Muongo huyu ustazi.
Nisikilize mimi. Wewe unafanya dhambi, watu wanakuona, watu wanazungumza ambacho wamekiona. Huyu bwana amesikia, mimi nimesikia, sisi wote tunakuwa waongo.
Sawa, mmesikia lakini hamjaniona naye.
Kila mtu anasema hivyo hivyo, muongo ustazi huyu. Wema wote aliokufanyia kakangu ndio unaona unamlipia ubaya huo? Kweli?
Nisikilize, nisikilize mimi. Bilal, Mwenyezi Mungu anakuona. Huu ubaya unaomfanyia mwenzio utalipwa hapa duniani. Na wala usikatae, watu wanakuona, fanya haraka kubadilika. Wewe na Rashid ni marafiki wakubwa. Rashid amekufanyia vitu vingi vikubwa. Kwa unamlipa malipo ya ovyo haya? Kosa lake nini? Eh?
Sawa.
Nena
Mimi nafikiri mambo nimezungumza kitu ambacho kiko wazi kabisa. Mimi sihusiki na chochote. Hizi ni propaganda tu za watu wananipakazia mimi. Labda hawapendi kuniona nikiwa najitafutia riziki hapo, watu wanatafutia sababu tu za kuniondoa katika huu mji. Lakini mimi sihusiki na chochote mimi.
wewe usiki.
Sihusiki na chochote mama.
Nenda safari yako.
Ndio amsingizie kutembea na mke wa mtu?
Sikiliza.
Sasa muongo huyu.
Nitakuja hapana, mimi nitakwambia namna ya kumfanya, nitamshughulikia, sio wasiwasi. Sawa. Hapana, mimi nafahamu wewe tulia, tutamshughulikia. Tutajili nayo. Wewe usina wasiwasi wote, nenda. La, twende.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Lazima. Mshindaji.
Shemeji, shemeji.
Subhanallah.
Hebu subiri.
Subhanallah.
Mama Jamila.
Hebu. Wewe.
Mama Jamila.
Subhanallah.
Wewe hem niache.
Jamani, kulikoni jamani? Mbona mnaleta fujo kwangu?
Mama Jamila, shemeji fungua mlango.
Hebu subiri kwa. Mbona mnaleta fujo kulikoni jamani?
Mama Jamila fungua mlango.
Imamu, hichi kitabu gani? Torati, Zaburi, Injili? Mambo kufuatiliana nyuma nyuma.
Imamu unaona?
Saleh, Na Bilal, nilikuja hapa lengo langu nithibitishe ubaya wako unaomfanyia Rashid. Na wallahi nimeridhika, nimeona kila kitu. Sasa Mama Jamila, naongea na wewe. Mama Jamila, mche Mwenyezi Mungu. Mama Jamila, ittaqillah.
Shemeji, fungua mlango.
Fujo staki. Fujo. Ebu.
Mama Jamila, ittaqillah.
Fujo staki.
Shemeji.
Fujo staki swali. Kumbuka kwenye ima yangu.
Shemeji. Shemeji, kaka anaumwa kule atakufa. Mama Jamila.
Shemeji, kitendo cha kumkera Bilali mimi hiko sikipendi. Na mkizingatia mimi hakuna mtu yote alionilazimisha kuja kwa Bilali. Na hapa siwezi kuondoka.
Shemeji, kwani unasema hivi? Mganga uliotuelekeza amesema kwamba tiba haiwezi kufanyika bila wewe shemeji, twende.
Sasa ni hivi, mimi hapa sitoki. Kama mlifikiria mimi nitatoka, mimi hapa sitoki. Na kama hizo tiba zenu haziwezi kufanyika bila ya mimi, huyo mtu ni bora afe. Mwacheni afe. Tena naombeni mfahamu, hakuna mtu yote alionilazimisha kuja kwa Bilali. Nimekuja mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, na hakuna mtu yote atakaweza kunitoa.
Hivi huyu ni mama yetu kweli? Wadogo,
Utakiona cha mtema kuni.
Hivi utanifanya kitu gani?
Haina no. Sawa mjanja wewe, mimi naishia hapa. Sawa.
Ndeni bwana, usiku sasa hivi mnataka kunijazia watu sasa hivi muda kulala huu jamaa.
Shemeji. Kweli shemeji? Haya bwana, sisi tunaondoka bwana.
Mchukue na wewe soko na sasa nani satimila kusema.
huyu atakuwa sio mama yetu. Alafu wewe, ngoja ngoja, huyu ni mchawi, ni mchawi, ni mwanga.
Pardon. Twende twende.
Alafu nisisahau,
Wewe kweli kumfanyia hivi, kweli kumfanyia hivi kakaangu? Amekulea wewe, genge lako lile amelitengeneza yeye.
Kidoli na macho, kidoli na macho.
Haya bwana,
nimesahau huyu tembo maji. Wapi nakwenda baba mdogo?
twende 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 nyumbani.
Nilikuwa sijamaliza matusi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.